Ukisema zamani pia kuna nyakati Simba walikuwa wanafanya vizuri pia katikati katikati hapa. Kwa wameamua labda kuwatumia katika kikao hiki muhimu wapate picha, wapate pia uzoefu na experience kwa maana ya nini kinatakiwa kufanyika kwenye nyakati hizi. Kumbuka Simba msimu uliopita walisema ndio wanatengeneza timu eh? Wako kwenye foundation sasa hivi, na hata ukimsikiza Fadlu mwenyewe anasema kabisa msingi upo, msingi wa timu upo, lakini sasa ni wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kupambana na wenye misuli ya kupambana hasa kwenye mechi kubwa. Nafikiri pengine ndio kichwa ambacho wamekiona bodi ya wakurugenzi na kuona okay, ngoja tuwaite hao kwenye baraza la ushauri waje watusaidie hapa ili tutoke hapa tulipo tusogee sehemu nyingine.
Yaani Tagato, ukisema ni kikao maalum haitoshi, hiki ni kikao kikubwa sana kwa sababu ni muda mrefu ambao umepita. Yaani tunazungumza kila siku ya kwamba Simba msimu huu ni msimu ambao itabidi wa usahau, yani sio msimu ambao watatakiwa kuukumbuka kwa sababu hakuna chochote kizuri ambacho ni cha kukumbuka katika msimu ambao umemalizika hivi karibuni. Ubora ambao umeonyeshwa na Simba Fadlu Davids ndio huu ambao kocha mwenyewe anasema kwamba wame overachieve, si ndivyo? Kwamba walikuwa wanatengeneza msingi wa kuifanya Simba iwe bora zaidi kuliko hata ile ambayo walikuwa wanatesa nayo miaka ya nyuma hapo hivi karibuni, na wameonyesha hilo kwa aina ya usajili ambao wamekuwa wakiufanya, kuchukua wachezaji ambao ni vijana damu changa wenye kasi na ambao wanatarajiwa kufanya vitu vikubwa kadri ambavyo Simba inavyoendelea kutesa katika soka la ligi kuu ya Tanzania. Lakini matarajio ya huo usajili hayajaleta matokeo bora zaidi ya kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa, na ndio maana wamelazimika sasa kuunganisha watu wote, bodi ya kurugenzi na baraza la washauri, ili kupata sasa mwangaza wa namna gani ambavyo Simba hii katika hii project ambayo tumeanza nayo tusisitishe, kwa sababu inawezekana pia hata mmoja wa mjadala ambao unajadiliwa katika hivi vikao ni pengine kuendeleza hii project, kutoikatisha hapa njiani, kwamba mmeanza kama ni usajili wa vijana basi tuendelee, lakini hao vijana wawe na ubora ambao ni zaidi ya vile ambavyo tumewashuhudia katika msimu uliomalizika, kwa sababu ndio siri ya mpira wa sasa hivi. Hata timu kubwa duniani zinabadilika, hazisajili wachezaji wenye umri mkubwa kwa sababu tu wana umri mkubwa na wana majina na umaarufu. Wanasajili wachezaji ambao ni promising, lakini vipaji vyao vinakuonesha picha ya future, miaka 5 inayokuja mchezaji atakupatia kitu gani. Na uzuri ni kwamba mpira wa sasa hivi upo kwenye kompyuta zaidi, kwamba unamsajili, mfano unamsajili Alex Chasambi ana miaka 19, una project katika miaka 5, Alex Chasambi atakuhakikishia kwamba katika mechi 10 anakazoanza anaweza akachangia asilimia 30 ya matokeo ya klabu ya Simba. Ni aidha atachangia assist, ni aidha atachangia magoli, kwa sababu mchezaji mdogo hawezi kukupa guarantee ya kukupa matokeo kwa asilimia 100 katika mechi za ligi kuu au mechi za ushindani katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba mwenye binafsi ninaamini hata project ambayo walianza nayo hawapaswi kuiachia njiani, waiendeleze. Lakini sasa namna ya kuendeleza hii project ndicho ambacho kinaendelea kujadiliwa katika hivi vikao. Aina usajili ambao tutaufanya kwa ajili ya kuboresha Simba msimu ujao, tuangazie wachezaji vijana kutoka mataifa gani, ama tuangazie wachezaji vijana wa umri kwa tuseme ile rate ya umri kuanzia miaka mingapi kwenda miaka mingapi, kulingana na mipango ambayo wanayopanga. Kwa hiyo ubora wa Simba msimu huu, licha kwamba wanahisi kwamba wame overachieve, lakini wamefanya kitu kizuri sana, kwa sababu kuna mchanganyiko hata katika kosi, kuna mchanganyiko wa wachezaji wazoefu na vijana. Je, tuongeze vijana zaidi ama hawa wazoefu tuwaongezee pia na idadi nyingine ya wachezaji wazoefu ili kuunganisha timu ambayo itakuwa na ubora zaidi? Kwa hiyo hicho ni moja pia kitu ambacho kinajadiliwa katika hichi kikao, hivi vikao ambavyo vinaendelea sasa hivi, na nina imani kabisa kwa sababu ni uzuri umetaja kwamba katika hili baraza la washauri wapo pia ambao waliwahi kuwa katika Simba ile ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, kwa hiyo wanahitaji kupata idea zao. Je, njia ambazo walikuwa wanatumia katika kipindi kile ni njia ambazo zinapaswa kutumika tena katika kipindi cha sasa hivi ambacho wapinzani nao wanajipanga na plani mpya. Kwa hiyo ni je, Simba watumie plani za nyuma ama za nyuma zile ziboreshwe ili tuitafute Simba bora zaidi. Kwa hiyo hawa wote wanapokaa, bodi ya wakurugenzi ambayo ina watu wazito zaidi na baraza la washauri ambayo ina wakongwe, na imani inatoka kitu bora sana, na iwapo pia hata mashabiki ama wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba watakuwa na utulivu, kwa sababu hawa ndio ambao wanayabeba matarajio ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba, na hawa hao ndio ambao wanayakamilisha hayo matarajio.
Na